Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Diamond Platnumz na moja kati ya video ambayo ameiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Video yenyewe aliyoiposti Diamond Platnumz ikimwonyesha yeye akiwa na familia yake, yeye akiwa na watoto wake. Diamond Platnumz yupo South, ameenda kwa Zari the Boss Lady, ameenda kuwachukua watoto hawa, jambo ambalo linazungumziwa sana. Mashabiki mbalimbali wamekuja wakaandika maoni yao mengi sana baada tu ya Diamond Platnumz kuposti video hii, lakini kuna mdau mmoja hapa amekuja akaandika maoni yake yamenifurahisha kweli kweli. Mdau huyu alikuja akakomenti kwenye ukurasa huu wa Diamond Platnumz akisema kwamba ehe, kumbe yuko zake South kwa Mama T, akaweka emoji za kucheka. King'asti kitafute sehemu pa kwenda leo. Unaambiwa ya kwamba Shakibu inapaswa atafute sehemu ya kwenda leo baada tu ya Diamond Platnumz kuonekana akiwa na watoto wake hawa ambao ni TIFFAH pamoja na NILLAN. Ni mdau huyu anakuambia kwamba Shakibu inapaswa atafute sehemu ya kwenda leo kwa sababu Faza House amewasili. Tutazame video hii hapa, tukirejea tuendelee kusoma maoni ya mashabiki mbalimbali wanasema nini.
Hey.
Nafikiri umeweza kuitazama moja kati ya video ambayo inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii na maoni ya mashabiki yamekuwa ni mengi kweli kweli. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba kweli hiyo caption imenichekesha, why King'asti jamani. Sasa akaeka emoji za kucheka, umejua kunichekesha shangingi wewe. Kisha akaeka emoji za kucheka, akaeka emoji za kunyoosha mikono. Komenti hiyo na yeye pia imemfurahisha kama mimi ilivyonifurahisha, na wewe nafikiria imekufurahisha sana kwamba King'asti inapaswa atafute sehemu ya kwenda leo, ambaye ni Shakibu sasa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umeolewa hujamaliza mwezi ila uko bize na ndoa zisizokuhusu. Huyu amemjibu sasa aliyosema King'asti inapaswa atafute sehemu ya kwenda. Amekuja akajibiwa akaambiwa kwamba umeolewa hujamaliza hata mwezi lakini uko bize na ndoa zisizokuhusu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwa hiyo wasanii wakubwa wote wako kwa watoto wao. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba beautiful family, kakosekana NJ tu hapo. Lakini Zuu jamani, wewe ni kiboko. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba familia B sana, naipenda sana familia hii. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hivi hawa watoto wanaulizwa mambo ya darasani na baba yao kweli? Hawa watoto huwa wanaulizwa mambo ya darasani na baba yao mzazi ambaye ni Diamond Platnumz? Akaweka emoji za kucheka. Kila siku ni mziki tu, kwa sababu hapo kwenye video hiyo imeonekana wakiendelea kuenjoy wimbo wa baba yao ambao ni Shu, moja kati ya nyimbo ambayo imefanya vizuri sana. Sasa mdau huyu anauliza kwamba hawa watoto baba yao huwa anawauliza mambo ya shule kwa sababu kila siku, kila kunapokucha wao wanaonekana wakicheza mziki tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba de, umenichekesha na wewe, eti watoto hawa wanaulizwa mambo ya shule na baba yao, kila siku ni mziki tu. Ni komenti ambayo imemfurahisha naye pia. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hii familia ina upendo na natamani na ninahuwa ninaomba kila siku ya kwamba Zari the Boss Lady inapaswa aolewe na Diamond Platnumz tu ili matamanio yangu na maombi yangu niache kuomba. Nafikiria huyu huwa anafunga na kuomba Zari the Boss Lady aweze kuolewa na Diamond Platnumz. Hebu nakusihi andika maoni yako hapo chini.
Lakini kama haitoshi, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.